Maji tupo na Haji Mboto kujua mengi kuhusiana na Young Africans ambao wanaitwa mabingwa watetezi au mabingwa watetezi wa NBC Premier League pamoja na kuelekea michezo ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya El Marreck ya Sudan ambao wao wameishia makazi yao nchini Rwanda. Haji, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa, sijui kwako.
Mtoka Rwanda kama mna vitu vimebadilika badilika hivi.
Rwanda ya kipekee sana. Rwanda ni ya kipekee na ile nchi ina vitu vingi vizuri sana ambavyo natamani hata kurudi tena. Nipate kutembea tena na tena na tena ili nione wapi pako vipi, sehemu ambako sijapita kupaona basi nipite nipaone. Pana vitu vingi sana ambavyo vya kujifunza. Pana mambo mengi sana. Mimi nimefurahi mpaka hata mabodaboda wao. Yaani sheria bodaboda lazima awe na kofia. Kofia ngumu.
Kama una kofia ngumu.
Yaani huwezi wewe kuendesha. Yaani wewe mwenyewe tu peke yake unaona haya yani. Wenzako wote wako hivi. Kofia ngumu, uwe na kioo, lakini uvae viatu vya kufunika. Basi. Wakifika kwenye zebra, sisi kwetu hapa sheria zipo lakini hazifuatwi. Sijui ni kwa sababu wasimamizi wa sheria wanakuwa waoga, wanahofia kuwakwaza watu. Bodaboda ukishakuwa unataka kupita kwenye zebra, wewe ndio unataka kuvuka, bodaboda anakuja, akishakuona ndio unataka kuanza kuvuka, anasimama. Ukiacha ile mstari ile zebra ile yenyewe, kuna kamstari kamoja ambako ndo gari zinatakiwa kusimama pale. Bodaboda anasimama pale mpaka upite. Bodaboda wa hapa unapopita wewe na yeye yupo, inawezekana mkapishana na akakusukuma ili uwahi kupita. Lakini wenzetu wako hivyo. Lakini nimefurahi kuona vingamuzi pia. Nilijaribu kuuliza mnalipa bei gani vingamuzi vyenu vya TV hii na hizi hapa mnalipaje? Wale jamaa wako cheap sana. Ingawa kuipata hiyo pesa kwao ni ngumu, pana kamzunguko kidogo, lakini pesa yao ni ndogo sana. Na nikawauliza hii imekaa kwa muda gani, wananiambia ina miaka. Haijapanda? Ambia hey, huku huwezi kupandisha, yani hakuna bidhaa ambayo unaweza ukaipandisha tu kiolela yani. Kwa sababu tu wewe umekaa na mkeo nyumbani kwako ukaamua tu kusema hivi, aisee hao jamaa watakuja kukulilia mlangoni kwako, au hicho kingamuzi chako au nini kitafungwa. Kwa hiyo vingamuzi vya kule vya wenzetu vina misimamo. Msimamo, utaratibu upoje, bei ni kiasi hiki, lipa shilingi 18,000 ya Kitanzania ni 18,000. Hiyo imedumu ina miaka mitatu, sio miaka minne, sio mingapi. Lipa shilingi 20,000, basi ni 20,000. Sisi hapa mtu mmoja tu akikaa kwenye kikao tu, kesho tunapandisha vingamuzi. Mtu anaamua tu anapandisha vingamuzi.
Ni seti ya nchi yani.
Hii sasa ni mtu binafsi. Wale kule ni nchi imesema hakuna kupandisha kitu kiolela. Hakuna kufanya hiki. Yaani kuna utaratibu umewekwa. Huu utaratibu ukiukiuka, basi maana yake wewe hutaki kufanya biashara katika nchi yetu. Ondoka, kafanye biashara sehemu nyingine. Wateja wako wengi. Kingamuzi tunalipa labda nilipe shilingi 5,000 kingamuzi kwa mfano. Kingamuzi ninacholipa 5,000, tukilipa wewe mwenye TV station unatakiwa kupambana kuhakikisha unapata subscribers milioni 6. Kukiwa na watu milioni 6 wanafanya hiyo wanalipa shilingi 5,000 uhakika wa kila mwezi. Inakuwa bei gani? Ngoja tupige hapa chap chap.
Mambo ya Rwanda hayo. Bwana Mboto, unaambia una experience safari za Rwanda.
Watu milioni 6 na ameanza kupata experience. Natamani kuwa mkuu wa kitu fulani. Mara 5,000 ni bilioni 30. Brother, kukiwa na uhakika, yani hapa ndio watu wa masoko wanatakiwa wahangaike wa hizi TV station. Ukija ukirudi hivi ukiwatazama watu wa masoko ni kama watu tu ambao wamejikalia kalia tu, hawana hili hawana lile. Yani hao watu wa masoko hao wakija tu pandisha bei. Yeye anachohisi kupandisha bei ndio safi. Atatokea mtu mwingine ana kingamuzi ambacho kitakuwa cheap, alafu kitakuwa na vitu vyote. Ukiniambia kuna ladha, kuna vitu gani vitu gani, hii bilioni 30 sio kwamba yote ndio unalipa mishahara ya watu. Huwezi kulipa mishahara ya watu kwa bilioni 30. Ina maana kuna watu ambao wanalipwa shilingi 50,000, kuna watu wanalipwa hiki, kila mtu analipwa pesa yake. Katika kuboresha hivi vitu, wewe unachotakiwa kupambana kwanza, hata vingamuzi. Bei ya kingamuzi kukinunua tu kingamuzi Sisi Tanzania tunanunua kingamuzi bei ghali sana hapa. Watu wananunua ghali sana vingamuzi. Wewe mtu wa masoko unatakiwa upambane uhakikishe kingamuzi kinakuwa kwa kila aliye Mtanzania. Sio, unanielewa?
Bwana Mboto, mambo ya Rwanda utaweza kumaliza lisali zima unaelezea.
Naweza nikaelezea. Nafikiri tupate muda zaidi nije nichambue hivi vitu kwamba vingamuzi watu wafanye nini, biashara gani watu waweke vipi, maafisa masoko au watu wa masoko, anaitwa masoko. Mimi nataka hata wizarani yuko mtu anaitwa anayedeal na masoko, Yule anayedeal na masoko tuone amefanya nini cha masoko, au kaongeza ongeza bei tu. Ndio
Bwana Mboto, Young Africans mna mfupa mgumu dhidi ya El Merreck. Unakubali hilo?
mimi nakubali.
Kwa nini unakubali?
Nakubali kwa sababu ule ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu una matokeo katili sana. Una matokeo matatu katili sana. Tokeo la kwanza ni kufungwa, kushinda, kudraw. El Merreck anakuja hapa kwa ajili ya kuja kupambana ili ashinde. Yanga ametoka kushinda. Yanga akibweteka akiamini kwamba nimecheza na El Merreck Rwanda ikiwa iko chini na nimeifunga goli 2. Hawa jamaa wanaweza wakaja wakafanya mambo mabaya sana. Lakini Yanga ikisema kwamba sisi kule 2 hatujashinda sisi, 2 wanaongoza wao, sisi tunataka tukazirudisha alafu tuongeze, ndio tunamtia mtu goli 8 hadi 9. Kwa sababu tutakuwa tunajua kabisa kwamba yani wachezaji wetu watakuwa na ule morali ya kusema twende tukapambane. Jamani tumefungwa sisi. Unapeleka timu na kamua. Lakini ukienda ukicheza mpira alafu unacheza mpira unasema kwamba Yanga sisi kwale tushawafunga. Tupangeni tu kikosi tu cha kawaida, mpangeni Mboto akishamaliza hapo hivyo. Matokeo yake tunaenda kuharibikiwa, kwa sababu tulishaona kuna mwaka ndugu zetu waliwahi kwenda kucheza Botswana, walienda wakacheza kule, waliposhinda kule 2 walirudi hapa wakabweteka, wakaamini kwamba ile timu waliocheza nayo ni nyepesi.
Botswana washinda 2.
Kwa hiyo mpira wa miguu haupo hivyo. Mpira wa miguu unakubadilikia dakika yoyote. Mpira wa miguu ni kama mlinzi wa rais, dakika yoyote anakubadilikia hata akiwa ndugu yako, kwamba wewe hutakiwi kupita hapa, hutakiwi kupita hapa. Yeah.
Football Azizi Ki Day.
Hii nilikuwa naitafuta sana.
Bwana, umezungumza watu wengi umeorodhesha, lakini naona zamu hii ni ya Azizi Ki.
Azizi, nimeona kuna dada mmoja ametrend kidogo, na kuna picha zake zipo kidogo, amekunja na yeye kama Azizi.
Kunja bukta bwana.
Amekunja kama Azizi.
Napata fulani ya Azam Complex siku hiyo.
Yaani tunataka tuone hata watakao kosa nafasi ya kuingia ndani basi huku nje watu wakunje. Sio uje na dela ndo ulikunjie humu. Hilo swala la kukunja dela huku kwenye mwanandani hatutaki, lakini tunachokitaka sisi, njoo na pensi. Miguu yako ina mushkili, beba funguo, tingisha tu namna hicho. Kama una nini sio, onyesha funguo. Kama una geto onyesha funguo. Aliimba kuna mwanamuziki mmoja wa Singeli.
Wale ambao miguu yao sio, hawana mguu wa bukta.
Tafuta nani? Tafuta, alafu ukiwa na ile style hakuna mtu anachunguza huo mguu. We vaa tu. Hata kama mtu atasema oh, unatembea mbona kama umebinuka sarakasi, labda unatembelea mikono. Tembea, hakuna mtu atasema hilo neno. Kila mtu ataona na huyu naye bwana kakunja, tupite tukunje tuonyeshe ule uwezo wetu.
Kuja na kijola akata
Kijola wewe, kijola unakuja nacho cha nini sasa? Wewe unaenda Chamazi kule unaenda na kijola rafiki yangu. Zunguka hivi hivi, kunja kunja mambo yaweke.
shida sikukunja tu.
Kunja tu, lakini usikunje na dela. Basi kama ndio hivyo basi sisi tunataka tuone paja. Hilo dela lako likunje kunje sana, litie huku kwenye mwanandani likae litulie. Sisi tunaenda kwa Azizi, tunataka tutembee kwa Azizi, tumuonyeshe hivi. Alafu aliyeibuni hii staili ya kuwafanyia hizi kuwa motivate wachezaji, huyu mtu amebuni kitu kizuri sana.
Kamwe eh?
Ali Kamwe na timu yake, nafikiri lazima atakuwa Ali, atakuwa Privadinho, atakuwa Alwatani, watakuwa watu ambao unajua unapoweka damu changa kwenye kitu fulani lazima wana maono, yani lazima watu watakuwa wanafikiria sana. Lakini ukajaza majitu mazima yatakuwa yanawaza tu kwamba siku tujeni na mbege, tubebe mbege tukaangalie mpira, majitu mazima. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo binafsi mimi niseme waliobuni hii staili wamebuni kitu kizuri sana na cha kukipongeza mno, kwa sababu hii pia inamfanya mchezaji anakuwa na morali.
Ndio.
Maxi Nzengeli alipowekewa akachomekea hivi, watu wakachomekea, hii ilimshawishi kumfanya hata yeye Awe na morali, yani awe anacheza mpira, akacheza mpira kweli na alitiaga mbili nafikiri. Sasa leo Azizi anapoambiwa hivi, kuna watu watasema kwamba sasa Azizi hatakiwi kushinda, watakuja kumkaba Azizi. Azizi atakabwa hata na watu wanne. Ukimkaba Azizi unatoa nafasi kwa watu wengine, ndio unakuja kupigwa chuma kule, unasikia yao yao, manake yao yao unajua ni miao yule, ni mtu kutoka kusini huko, ni miao. Kwa hiyo yule yao yao unasikia kawaweka, unawekwa tena na chuma ya pili, wakati unawaza kwamba kwa nini tunamng'ang'ania huyu alafu twende kule, mnamwachia Azizi. Sasa pale ndo Azizi Day inapokuja, anakutia na yeye. Ushanielewa eh? Na Azizi nafikiri tunafahamu hivyo vitu. Nafikiri umeona hata msuli wangu ulivyo, kwa sababu mimi nina msuli pia na maisha yalikwenda vizuri.
Kwa hiyo siku utakuja utavaa pensi au unakuja na funguo?
Naweza nikaja na funguo, naweza nikaja na pensi, tutaangalia. Maana kamsuli ninako, ingawa sio kavile, sio kakutambia, watu wameona hapo.
Ila hapo umevaa pensi, hebu tuoneshe basi, tuoneshe.
Hii tutanani si wanaona huko.
Tuoneshe basi advertise.
Itaonekana, wewe subiri. Vuta subira. Vuta subira. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba aliyeleta hizi staili za kuwapongeza au kuwaambia wachezaji wafanye hiki, mimi nasubiria Yankane itakuwaje basi. Kwa sababu Yankane lazima jezi ziwe kubwa kubwa, yani tutafute majezi makubwa makubwa, hata kama sio la Yanga tutavaa hata la Brazil. Tutatafuta alilolivaa kaka, tutalivaa na sisi liwe kubwa kubwa tu, tunapita pale la Nkane, kwa sababu Nkane nguo hazimtoshi. Nkane, Kibwana, Jobu. Jobu mwingine nani?
Bakari Nondo.
Kibabage. Kibabage naye wadogo wadogo hao, kwa hiyo nguo zitakuwa haziwatoshi. Alafu tutakwenda za yule nani Bakari Nondo, tutakuwa na Sigda tu kwa sababu ya kuswali. Yule bwana anaswali sana, yule shekhe yule, shekhe.
Bwana Mboto, Young Africans unafikiri kwenda makundi itakuwa story ya aina gani kwenu nyinyi mashabiki mkiona timu yenu imeenda makundi? Japo kwa upande wa pili wanasema wao kwenda makundi sio story.
Kila mtu anasifia alicho nacho. Kuna kila mtu anasifia alicho nacho. Kuna au kila mtu anazungumzia ukoo wake. Kulikuwa na mtoto aliwahi kumuulizaga baba yake, baba, binadamu kihistoria alianzia nani? Baba akamuelewesha akamwambia binadamu ametokea kwenye Adamu na Hawa. Adamu na Hawa ndio baba zetu na ndio mama zetu. Adamu na Hawa wakaenda na nini, sisi baadaye ndo tunakuja kuzaliwa sisi, ndo mpaka hivi unavyotuona sisi binadamu. Mtoto akamuona baba muongo. Mtoto akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, kwa nini baba amesema kwamba Adamu na Hawa sijui tumezaliwa hivi? Mama akasema muongo baba yako. Muongo, kwa sababu hata kunipata mimi alileta uongo mwingi sana. Binadamu tulianzia sokwe. Tukawa sokwe, sijui tukawa nini, tukawa hivyo, tukatembea, tukawa kuna ile revolution ile. Tukawa na mabadiliko yale kwamba katoka sokwe anatembea mikoa, mpaka tumefikia hatua binadamu sasa tunatembea namna. Mtoto akasema hili ndio jibu, akaenda kwa baba yake, baba wewe muongo. Si unasikia mama alichokisema kule? Mama akasema kwamba sisi tulianzia sokwe, wewe unatuambia tulianzia sijui Adamu. Adamu vipi? Kwa nini tuzaliwe? Baba akamwambia mimi uongo wangu uko wapi? Kila mtu ana ukoo wake. Sisi ukoo wetu tulianzia kwa Adamu na Hawa, mama yako ukoo wao walianzia kwa sokwe. Kwa hiyo mama yako mtazame vizuri. Haendani. Mtoto akagundua kweli mama ukoo wake huko. Kwa hiyo kila mtu anaangalia ukoo wake unataka nini. Sisi starehe yetu kuingia makundi, hatukuingia tuna miaka sijui 20 nao. Si ndio eh? Wenzetu wameingia mara nyingi. Sisi tunaingia hivi. Hata hiyo shirikisho sisi tumeingia makundi, tukafika robo finali, tukafika nusu, tumeingia finali, tumecheza, tumetoka, tumeshinda finali, lakini tulitolewa kwa sheria. Si ndio hivyo? Sisi tulitolewa kwa sheria, tulifungwa hapa goli 2-1, kule tukaenda tukashinda goli 1-0. Kwa hiyo tumefunga goli chache ugenini. Wao wenzetu wameweza kuingia, wanachezea makundi tu, wakikaa makundi wanatoka, wakikaa makundi wanatoka, basi wao isiwe kwao historia, sisi kwetu ni historia. Na ndio maana tunajisifu, na hiyo siku tutakaposhinda tutafanya sherehe sana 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 na keki tutakata.
Bwana, unawaambia nini wana Yanga? Maana mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi.
Yanga ya sasa hivi burudani. Mwana Yanga anatakiwa sasa awe anaenda kwenye viwanja vya mpira. Chamazi pale Bakhresa pale, uwanja mdogo sana ule. Ungekuwa ni uwanja ambao unafunguka, maana kuna mtu alituongopea ule uwanja Bakhresa alivyoujenga, kuna sehemu ukifungua hivi unakunjuka, majukwaa yanaongezeka. Sasa hatuoni ikiongezeka wala nini, tumeongopewa ongopewa tu. Kumbe hauongezeki wala nini, matokeo yake tunakuwa tuko kwenye eneo dogo, watu wengi wanabaki nje. Huu uwanja huu kwa Mkapa hapa sijui pana shida gani.
Wafanye mpango.
Wanatengeneza.
Wafanye mpango wapaachie hata hivyo hivyo, tukija sisi tucheze, kwa sababu sasa hivi Yanga ndio timu ambayo ina mashabiki wenye amani na furaha kwa muda mrefu kuliko timu yoyote Tanzania, kwa sababu tuna amani, tuna furaha, tuna furaha ya kudumu, tuna kila sifa, tunashinda alafu tunasifia tulichoshinda.
Furaha ya kudumu.
Kuna watu wanashinda alafu wanakwambia kwamba goli gani zile, kama tunanunua kama hivi. Sasa hiyo ni light kama mighty, ningekuwa star kama aya, jamani, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo wao na sisi ni tofauti. Wao Simba wana manyoya, sisi binadamu. Kwa hiyo kila mtu na ukoo wao. Sisi Adamu na Hawa, Yanga ndio Adamu na Hawa, sisi Yanga Adamu na Hawa. Wenzetu chimbuko lao nafikiri mnalifahamu, wana manyoya.
Bwana ndugu yangu Mboto umetisha, mpaka wakati mwingine nikwambie tutakutana kwenye mechi na baada ya mechi tutafutana bwana. Azizi Ki Day ifane kweli kweli.
Bwana, inshallah, inshallah.
Shukrani.